ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Je, kukaa miezi miwili au zaidi pasina kutokwa na damu ya hedhi ni ugonjwa? Kikawaida mwanamke kila mwezi hutokwa na damu ya hedhi, lakini kukaa miezi miwili au zaidi pasina kutokwa na damu ya hedhi sio ugonjwa, kwa sababu wingi wa tahara hauna kiwango maalum. Lakini mwenye kukaa tahara kwa zaidi ya mwezi mmoja huwa kunachelewa kukarabatiwa uchangamfu na uzima wa mwili wake, na kwa sababu amekosa kutokwa na damu ya hedhi kwa muda mrefu, na ilhali hedhi na kutengezea kinga mwili wake mwanamke, basi huwa ni wepesi kupatwa na magonjwa katika hicho kipindi ambacho hana kinga, yaani katika hicho kipindi alichokaa sana bila ya kupata hedhi. Ama kutokwa na damu ya hedhi kila mwezi ndiyo asili kwa wanawake na ndiyo sababu ya kukarabatiwa uzima wa mwanamke na kuwekewa kinga mwili wake. Tayib. Wanawake hutokwa na damu ya hedhi ama kwa mfululizo ama kwa kukatika katika. Tumesoma kuhusiana na uchache wa muda wa kutoka damu ya hedhi kwamba ni masaa 24, na tumesoma kuhusiana na wingi wa hedhi kwamba ni siku 15. Kuna hao wanawake ambao wanatokwa na damu ya hedhi kwa kukatika katika. Ni ngapi sharti ambazo zikijikusanya ndiyo huhesabiwa damu yenye kutoka na kukatika katika kuwa ni hedhi? Sharti ambazo haihesabiwi damu yenye kutoka na kukatika katika kuwa ni hedhi mpaka zikusanyike ni mbili, ambazo ni masaa ya kutoka damu yafikie 24, na sharti ya pili usivuke muda wa kutoka damu kuvuka siku 15. Inaposemwa kwamba sharti ya kwanza masaa ya kutoka damu yafikie 24, makusudio ni kwamba kwa hiyo atakuwa anahesabu nyakati anazotokwa na damu ndani ya siku 15. Zikifikia nyakati hizo kufikia masaa 24, basi hiyo ni hedhi. Ama ikiwa hazijafikia masaa 24, basi hiyo ni damu ya ugonjwa. Kwa hiyo mwanamke awe anazingatia na hapana budi awe anaandika, imeanza kutoka muda fulani, imekatika muda fulani, nimekuja kuiona tena kuanzia muda fulani, nikaja nikaona haipo muda fulani. Awe anayaandika haya, halafu ajumlishe masaa aliyoona damu ili ahukumu kwamba ni hedhi au ni damu ya ugonjwa. Sharti ya pili, usivuke muda wa kutoka damu kuvuka siku 15. Yaani anatakiwa ahesabu kuanzia siku ya mwanzo kutokwa na damu mpaka siku ya mwisho. Ikiwa ni zaidi ya siku 15, basi hiyo ni hedhi iliyochanganyika na damu ya ugonjwa. Ama ikiwa ni siku 15 au chini ya siku 15 na masaa ya kutokwa na damu yakafikia 24, basi hiyo ni hedhi. Pindi ikihukumiwa kwamba damu ni hedhi, basi mida ambayo hakutokwa na damu lakini ilikuwepo katikati ya kipindi hicho cha kutokwa na damu, pia huhukumiwa kwamba ni hedhi mida hiyo ambayo hakutokwa na damu, na itahukumiwa kwamba swala alizoziswali na funga alizozifunga hazijaswihi, na itamlazimikia kulipa funga hata akiwa alifunga, kwa sababu anahukumiwa kwamba amefunga katika kipindi cha hedhi, wala haimlazimikii kulipa swala. Yani lau mwanamke ametokwa na damu ya hedhi kwa mfano siku 5, kisha ikakatika kwa muda wa siku 5, kisha ikaja tena kwa muda wa siku 5, huhesabiwa kwamba huyo ametokwa na damu ya hedhi kwa muda wa siku 15, kwa sababu hii damu haijavuka siku 15. Na zile siku 5 za kati ambazo hakutokwa na damu Pia huhukumiwa kwa jina la hedhi na hukumu ya hedhi. Kwa hiyo kama aliswali na alifunga, swala na funga itakuwa hazijaswihi, lakini hapati dhambi kwa kufunga kwake na kuswali kwake, kwa sababu ilimlazimikia afanye hivyo, na itamlazimikia kulipa funga, haimlazimikii kulipa swala. Tayib. Pindi ikitoka damu humlazimikia mwanamke kuacha baadhi ya ibada kama vile kuswali, kufunga na kadhalika. Na ikikatika damu na ikawa masaa aliyotokwa na damu yamefikia 24, basi inamlazimikia kukoga kwa nia maalum, yani kwa kukusudia kuondosha hadath. Na itamlazimikia kuswali ukiingia muda wa swala na kabla ya kutoka. Na itamlazimikia kufunga ikiwa imekatika damu usiku kabla ya kuingia alfajiri ya kweli, hatakiwa asubiri ije tena. Na ikiwa utokaji wa damu haujafikia masaa 24, basi haitomlazimikia kukoga, bali itamlazimikia kujitaharisha kutokana na damu. Itamlazimikia kutia udhu na kuswali ukiingia muda wa swala, na itamlazimikia kufunga. Kwa hiyo ikitoka damu ataacha kuswali na kufunga, na ikikatika damu itamlazimikia kuswali na kufunga hata ikiwa ada yake haijatimia. Mwanamke achukue hii kwamba ni kaida, iwe ni msingi kwake yeye. Na itamlazimikia kufanya ibada za lazima hata ikiwa imetoka masaa 10 tu ikakatika. Hata ikiwa imetoka masaa 10 tu ikakatika damu, na ikawa ada yake ni kutoka masaa 10 kisha inakatika na inarudi tena. Kwa vile imekatika damu, huyu anatakiwa atekeleze ibada. Hili ni kwa sababu ada huwa inabadilika. Kwa hiyo mahala hapa hatakiwi kujihukumu kwa ada yake, na ni kwa sababu kinachomzuia kufanya ibada hizo ni utokaji wa damu tu. Na hukumu za sheria hutolewa kwa uwazi ulivyo na sio kwa kuangalia mbele itakavyokuwa. Na huyu hatakiwi aangalie mbele kwa sababu damu imekatika, haangalii mbele, inawezekana isije tena. Kwa hiyo anatakiwa achukue ihtiyati. Ni faradhi kuchukua ihtiyati. Kuchukua ihtiyati yani kujichunga asije akaacha kuswali na kufunga. Ndiyo maana ikamlazimikia kuswali na kufunga damu ikikatika, na haangalii ada yake. Lau imetoka damu kisha ikakatika na akatekeleza swali na akatekeleza swala na funga hapo ilipokatika, kwa sababu inamlazimikia kufanya hivyo, kisha ikatoka tena damu, basi atahukumu kwamba ibada zake amezifanya kwenye kipindi cha hedhi, kwa hiyo hazijaswihi, lakini hapati dhambi kwa kufanya kwake hizo ibada, kwa sababu ilimlazimikia kufanya hivyo. Na pindi ikikatika tena damu, basi atatekeleza ibada, na ikitoka tena ataacha kuswali na kufunga, ikitoka ataacha kuswali na kufunga, ikikatika ataswali na kufunga na kufanya mengine, na ataendelea kufanya hivi hivi mpaka atakapoingia kwenye Twahara. Na itamuharamikia kuacha kuswali na kufunga kwa ajili ya kusubiri ada yake. Haya ndiyo masala yaliyoelezwa na wanawazuoni mbalimbali kwenye vitabu vya fiqh. Mtu anatakiwa ajichunge na angalie kile ambacho kipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kile ambacho amefaradhishiwa, na ajue kwamba kuvumilia katika kutekeleza ibada kama hivi na kujiepusha na aliyokatazwa ni miongoni mwa sababu za yeye kuingia peponi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.